Jana ilikuwa ni siku ya ndondi, vitasa vya kweli kweli pale Charter Hall, na hivi sasa ni wakati wa kukupatia matokeo. Victor Wesonga, mwanandondi huyu ambaye pia yeye ni afisa wa polisi, jana alimtwanga Ali Bakari kutoka kule Tanzania kwa wingi wa pointi katika vita vile vya Super Light, alafu alipigana raundi 10 na ushindi ulisalia hapa nchini Kenya. Tazama namna Wesonga anavyozisukuma zile ngumi, lakini Ali Bakari pia alionekana mwepesi na anachanganya ma combination. Kulikuwa na utata mwisho wa ndondi hii, wengine wakisema kwamba Ali Bakari ndo alistahili kupata ushindi, lakini majaji wale watatu kutoka hapa nchini Kenya walitoa alama kwake Wesonga. Unamtazama kutoka red corner akiwa amevalia bukta lile surupwenye la rangi ya nyekundu, alafu na yule Mtanzania Ali Bakari akiwa amepigilia lake la rangi nyeusi. Ni masumbwi mtindo mmoja. Sasa mwamuzi yule pale anatangaza mshindi. Okay, sasa yule ni Wesonga amemtazama pale, sivyo? Lakini na mpinzani wake Ali Bakari kutoka Tanzania alisema aliona kwamba haikuwa sawa, hakukuwa na haki katika kuhesabu kutoa alama zile. Yeye anaamini kwamba yeye na kocha wake wao ndio wameshinda. Wakatoa ombi kwamba iwapo Wesonga anajiamini na taifa lake, wanataka marudiano ya mechi hiyo mahali popote, bora wapate udhamini. Msikilize Ali Bakari akilalamikia matokeo yale.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mpaka kufikia hapa nilipo, na pia nashukuru kocha wangu ambaye ni Ashrafu Suleiman, na pia mimi nimefanya mazoezi ya kutosha, na mimi nilikuwa na uhakika ya mechi kushinda, na nimejikaza, nimefanya mazoezi kwa ajili ya hichi kitu. Lakini tatizo ni kwamba mechi yenyewe na wanapoenda majaji, lakini mimi nimeshinda, watu wote wanajua kama nimeshinda, na mimi nimetoka huko kwamba hapa naamini kama sijafanya kazi, na mimi kujafanya kazi, sikuja kulala.
Ndio. Kocha wako nilimsikia wakati pigano lilipokuwa linaendelea, alikuwa anataka uunganishe zile ngumi umalize, kwa sababu nafasi ilikuwa ipo kwamba mpinzani aliyumba kidogo. Je, huku unalenga knockout?
Mimi pale ilikuwa tayari nishalenga, ila lakini nimekusudia nipige KO moja kwa moja. Sasa lakini ila mpinzani wangu kila ninapomfuata anafanya kama kuni hand kidogo, lakini ameona kazi nimeletea, ameona na naamini atailalia hii kazi, atajua kama mimi nimeshushia kazi.
Kutoka hapa mnarudi zenu Tanzania, yapo mapigano mingi tu na ndio mwanzo safari wa safari. Hebu niambie malengo yako mengine.
Malengo yangu mimi makubwa ni kufika mbali, sio kufikia hapa tu, nifike mbali na pia nipate dhamini ili pambano lirudiwe, na atakapojitokeza mdhamini basi pia ili pambano mimi naomba lirudiwe pia, kwa sababu bado sijaridhika mimi, sijaridhika sasa kabisa.
Okay.
Katika hili pambano najua kwamba sisi tumefanya vizuri. Ilikuwa panchi nyingi zinamkaa huyu boxer ambaye wa Mkenya, watu walikuwa wameona jinsi gani ambavyo walikuwa wanashambulia boxer wangu, alikuwa yuko fit time zote, yuko active. Na hii mechi tulikuwa tuna asilimia zote kwamba tunashinda, lakini tunasema mchezo kwao hutunzwa, si vibaya, hiyo ndio inavyokuwa. Lakini tunamkaribisha tena, tutamwita sisi wenyewe, tunaitaka tena kui revenge, tunataka tena tuichezee tena, tuigombee tena kwa mara ya pili. Sisi tutamuita tena Tanzania TZ na rematch hii belt, hatutoiacha kwa sababu tumeona kwamba bondia wetu ni dhaifu sana kwa kila kitu, yani bondia ni dhaifu sana, hajui ngumi, ni boxer ambaye alikuwa anacheza kama yeye tu kwamba mimi nacheza ionekane kwamba mimi ni boxer, lakini boxer ambayo ilikuwa haipo sawa sawa.
Yaani jana kulikuwa kuna mshike mshike, filifinyange, ngumi zinarushwa na waamuzi wako pale.